Na nikapatana na gavana wetu, Gavana Kang'ata kwa sasa. Mambo ya hospitali ama mambo kuhusiana na hospitali, naweza kumwambia tumefurahia sana kwa yale ambayo ametutendea na yale ambayo amefanya. Ya kwanza ni kwamba madawa yapo kwa wingi, na kuna siku tuliona alifuatilia wezi na kuwapata wale ambao walikuwa wanachukua madawa, wanaenda kuuza madawa yetu, na ni kuonesha Kang'ata ama gavana wetu kweli anafanya kazi. Tunafurahia utawala wake sana kuliko utawala uliopita. Kang'ata yuko juu, yuko sawa kuhusiana na hospitali.
Huku kwetu Kiru Mathioya kuna shida ya health. Ahakikishe kwamba hospitali zetu ziko na dawa na hakikishe kwamba pia tuko na hospitali kila kona ya Mathioya, na asisahau hii yetu ya hapa Cairo. Asante sana.
Unaendelea kutazama Mwenge wa Kaunti tukiwa katika kaunti ya Murang'a pamoja na Gavana Irungu Kang'ata. Tumeshinda na wewe siku nzima. Mojawapo ya mambo ambayo tumeyaangazia ni masuala ya afya, na ningependa tu unieleze kwa kifupi kuhusiana na tofauti hii ya Kang'ata Care na ile NHIF ya kawaida.
La kwanza, NHIF ya kawaida na Kang'ata Care, ukiwa na ugonjwa ukose kulala, kwa kimombo outpatient, hutalipa. Ukiwa na inpatient hutalipa. Pia Kang'ata Care hutalipa inpatient ama outpatient. Hiyo ni kitu ambazo zinashikamana, lakini tofauti ni nyingi. Tofauti ya kwanza ni kwamba NHIF ya kawaida haikulipii meno. Kang'ata Care inakulipia meno. Pili, NHIF ya kawaida haikulipii macho. Kwa mfano, huwezi enda kwa daktari akupatie miwani. Kang'ata Care inakupatia miwani au macho. Tatu, Kang'ata Care inakupatia pesa pakitokea na kifo kwako nyumbani. Kama ni kifo cha mzazi, iwe ni mzazi wako ama wa bibi yako, utapata takriban 50,000. NHIF ya kawaida haina,
Kwa hivyo zimejumuishwa ndani ya hii NHIF ama watu wanalipa vipi?
ndio ni kujumuisha. Tulienda tukalipa zaidi ya NHIF ya kawaida. NHIF ya kawaida kwa mwaka takriban watu hulipa 6,000. Hii yetu tulilipa NHIF takriban 8,000 kwa kila familia.
Na walengwa ni kina nani? Unawachagua vipi wale ambao wanaweza kujisajili chini ya Kang'ata Care?
Tuliita kila mwananchi akuje ajaze fomu. Tukatengeneza komiti ambayo ilikuwa na wa mtu wa kanisa, ilikuwa na machifu, ilikuwa na watu ambao wametumwa na ma MCA. Basi hiyo komiti ikaangazia, tukawapatia wale tunaangazia zaidi, wakongwe, wale wanaitwa single parents, tukawaambia waangazie zile familia ambazo zina upweke, walemavu. Basi hao ndio walipewa kipaumbele.
Na kulingana na ule mgao wa fedha wa kaunti katika bajeti, mnatenga shilingi ngapi kuweza kusimamia hii Kang'ata Care?
Kwa hivi sasa takriban milioni 162.500, 162.5, 162 million and 500,000, karibu 163 million per year.
Lakini kuna suala la uhaba wa madaktari na wahudumu wa afya katika kaunti ya Murang'a, kwamba daktari mmoja anahudumia watu 30,000, tofauti na pendekezo la WHO ambalo linapendekeza kwamba daktari mmoja aweze kuhudumia watu 1,000. Unafanya nini kuhakikisha hili pengo linazibwa?
Shida ni pesa ambazo kwa hivi sasa tunapata kutoka serikali kuu ni ndogo mno kutuwezesha tuweze kuandika madaktari wengine wapya, ndio. Lakini inshallah tukipata pesa zaidi tutaweza kuongezea madaktari.
Na ulikuwa seneta wakati wa uliopita, muhula uliopita.
Kuna wakati ambapo bajeti haikufuatwa jinsi ilivyoratibiwa na ulishughulikia kivipi?
Kuna matetesi tulipeleka Senate na Senate ikatoa mapendekezo fulani, na hivi sasa kuna uchunguzi wa EACC, maafisa ambao wako katika sakata mbalimbali wanatarajia mashtaka hivi punde kulingana na wale walifanya maovu huo mhula.
Na kuhusiana na deni la KEMSA, ulilipata likiwa shilingi ngapi? Na umeweza kulilipa deni lote?
Milioni takriban 30 na tushalipa, na hivi sasa tunachukua dawa kutoka kwa KEMSA na hatuna deni.
Kuna swala pia la vituo vya afya ambavyo vimetajwa kwamba vimetelekezwa katika kaunti hii ya Murang'a. Mpango wako ni upi kuimarisha vituo hivi na unajipatia muda gani?
Tuseme mwaka moja, miaka 2, na tutaweza kuangazia shida ni nini. Kama ni kumaliza tumalize, kama ni kuweka daktari tuweke daktari, kama ni kuweka vifaa tuweke vifaa.
Unaweza kunitajia labda vile vituo ambavyo wewe mwenyewe umeviangalia na unaona hivi ndio nitaanza navyo?
Gatanga iko hospitali inaitwa Kirwara. Hivi sasa tumepatiana zabuni ambayo mwenye kupata kandarasi ataanza kazi hivi punde. Pia Kandara hiyo kunaendelea hiyo maneno. Pia pale Kenol Hospital nataka tuondoke kutoka nyumba ambayo tunakomboa tujenge hospitali yetu. Pale Maragua hivi sasa kuna kandarasi tumepatiana na kazi imeshaanza pamoja na Murang'a Level 5 Hospital. Kangema tushamaliza kazi na hivi sasa tunagojea Mathioya kandarasi ianze.
Haya, kuna sasa yale maswali ambayo wananchi wametuma. Nilikuwa nimeuliza kwenye mtandao kama mtu ana swali kwako kama gavana. Kuna mmoja hapa Anthony MBS anasema barua unaandika lini kwa Rais Ruto kumwambia kuhusu utozwaji wa ushuru kwa mwananchi wa kawaida?
Niseme hilo ni swali mzuri sana na tutalifikiria, tutaomba Mungu atuelekee vizuri.
Kuna mwingine hapa anajiita Kotaza Juraz anasema ile scholarship ya kwenda Canada ni specifically ya wanafunzi wa Murang'a ama any qualified and lucky person in Kenya? Is it still open for application?
Watu wa Murang'a peke yake, lakini si scholarship, ni opportunities. Tunawasaidia watu kushikamana na shule za masomo ya juu za Canada, lakini wazazi watajilipia. Vizuri tuelezee si scholarship.
Haya, kuna mwingine anajiita Kamau Irungu, ni somo yako. Sema please let His Excellency Daktari Kang'ata know there's a road from Mutoho just opposite Green Park Hotel near Kenol Town and links with the Kenol Nyeri Highway, which is in a horrible state. Any plans?
Ndio, Kenha ishasema watatengeneza barabara fulani fulani za Kenol, na bila shaka tunaangazia zitasaidia watu wa Kenol.
Kuna mmoja hapa anauliza kuhusiana na siasa, kama kuna wakati wowote ambao unaweza pia kukaa na vijana na kuwasaidia ama kuwaongoza ile mentorship katika siasa.
Bila shaka nitajaribu niwezalo kuweza kutoa maoni yangu kwa vijana wakati napewa nafasi, naweza wapatia. Mtu yote akitaka nimpatie neno, nipo, naweza saidia.
Upo wanakupataje gavana?
Maybe tutatengeneza jopo la vijana tukitengeneza ratiba ya kazi ya county.
Haya, kuna swali lingine hapa kutoka Ben Lowell anasema swali lake ni mipango yako kwa vijana kuingia katika sekta ya kilimo ambao wamejifunza kutoka mataifa mengine ili kuweza kujaribu kuinua hadhi ya mashamba katika kaunti ya Murang'a. Je, una mpango wa kuhakikisha hawa vijana wanajumuishwa katika Mipango yako ya kilimo?
Ndio, tuna program mbili. Ya kwanza ni ya maembe. Leo umeona tumetembea katika factory ya maembe pale Kambiti Marago. Bila shaka tutajumuisha vijana katika hiyo kazi. Pili, tuko na mradi wa minimum guarantee wa maziwa. Tukizindua mwisho wa huu mwezi, tutaangazia venye tutaweka vijana hapo ndani yake.
Na kuna swali lingine hapa kuhusiana na maji. Kulingana na utafiti ambao umefanywa na ICPAK ni kwamba asilimia 60 ya wananchi katika kaunti ya Murang'a wanapata maji safi ya kutumia na ya kunywa. Ili asilimia 40, mpango wako ni gani kuhakikisha pia wao wanapata maji safi?
Tumeshikana na national government na tukaandike, na wanatusaidia katika miradi fulani fulani. Mahali tumetoka sahii Gatanga ya chini, kuna mradi ambao unatoa maji kutoka hapa juu na mahali kwingi katika Murang'a. La pili, tuko na program ya kutoboa maji ile tunaita borehole, na natumai kazi ikianza tutaweza kuwa na borehole kadhaa hapa Murang'a.
Asante sana gavana kwa muda wako. Bila shaka tunakutakia kila la heri.
Asanti sana na karibu tena Murang'a. Tunaenzi wageni, tunaenzi wageni.
Asante.
So kuja siku ingine kupate kukunywa kahawa ya watu wa Murang'a, majani chai ya watu wa Murang'a ya na maembe.
Asante sana.
Umeona maembe pia utapata maziwa ya watu wa Murang'a.